Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Maashara alhadirin, baada ya kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapasa kila mmoja wetu kuregesha shukurani kwa Allah kwa hii taufiki na afya na uzima ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutupatia na kutujalia sisi kwamba ni miongoni mwa waliobahatikiwa kuipata siku ya leo kama hii, siku kubwa, na kuhudhuria katika makawanda kama haya, makawanda ambayo kwamba ni makawanda matukufu, makawanda ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayasifu makawanda haya akituambia kwamba khairul biqa almasajidu wa sharrul biqaa alaswaq, ubora zaidi wa makawanda ni misikiti na uovu zaidi wa makawanda ni masoko. Maashara alhadirin, bila ya kurefusha wakati, tutakwenda moja kwa moja katika maudhui ambayo kwamba tumeyakusudia kuyaeleza katika hizi dakika chache ambazo kwamba ziko mbele yetu, na maudhui yenyewe ni taadhimu qadri ulamai wa khaturati tanaqusihim ama tanqusihim. Maudhui ambayo kwamba tumekwenda kuyakusudia ni kwenda kutukuza cheo cha maulamaa, cheo cha wanazuoni, cheo cha mashekhe, na kuwapa haki yao na kuwapa daraja zao na kuwaheshimu. Ndiyo maudhui ambayo kwamba tumekusudia kuelezana katika hizi dakika chache. Na maashara alhadhirin, lazima tuelewe kwamba anayempa daraja mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu anayejipa daraja, bali yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchagua anayemtaka na kumpandisha daraja ya juu. Ndio utakwenda kuona pia mitume wanakwenda kuzidiana ubora, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, kwamba hiyo ama hao ni mitume ambayo kwamba tumewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Utakwenda kuona pia mitume wamekwenda kupishana daraja, wamepishana, kuna yule amemzidi yule, kuna yule amemzidi yule. Tukijiangalia sisi wenyewe katika viungo vyetu, utakwenda kuona kwamba ukiviangalia vidole vimepishana, havikulingana. Na hii ndiyo hali ya kawaida ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuijalia kati yetu. Na wanazuoni ambao ni watu ambao kwamba wanaitumikia elimu, alulama, mashekhe, walimu, daraja hii si Kwa kutaka wao ni yeye Mwenyezi Mungu alikwenda kuwapa. Ndio utakwenda kuona kwamba kuna nususi nyingi nasu nyingi ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ukizisoma utaona kwamba daraja hii walipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuwatambua cheo chao na hadhi yao na kuonyesha hali hii, wa kaifa ana wa anta, je, mimi na wewe tuwachukulie hali gani? Tuweke vipi? Tuwabebe vipi? Tukae nao vipi? Tuende nao vipi? Kwanza tuangalie hizi nasu ambazo kwamba ziko hapa kuonyesha utukufu na ubora wa mtu ambaye kwamba yeye anafanya kazi ya Allah, anafundisha elimu, ni mwanachuoni, ni alim, anakwenda mbio katika kuelimisha jamii, kuhakikisha kwamba jamii wamejua kwamba hili ni la haramu, hili ni la halali. Utaona kwamba kuna nasusi nyingi za kuonyesha utukufu wao, kwa sababu kila mmoja ana daraja. Ni kama tulivyoambiwa kwamba lililmi wal ulamai makanatun fi dini la tunkar, kwamba elimu na wanachuoni kwamba wana mahali pao katika dini, na hili ni jambo ambalo kwamba halipingwi. Dalili ya kwanza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia kwamba shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al-azizul hakim, kwamba shahida Allahu, yeye Mwenyezi Mungu amebainisha, yeye Mwenyezi Mungu bayana Allah, kushuhudia ama kubainisha kwamba shahida Allahu, amebainisha Mwenyezi Mungu annahu, kwa yeye kwamba la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Kisha akabainisha tena kwamba wal malaikatu, na malaika, wa ulul ilmi, na wenye elimu, qaiman bil qisti, ni wenye kusimama kwa uadilifu, mambo yao ni tayari. Hii ni daraja hii kwamba na anayetambua daraja hii kwa malaika na wanazuoni na waliopewa elimu si mwingine yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anabainisha kwamba hawa watu hamwezi kuwa sawa. Kwa sababu gani? Wal malaikatu wa ulul ilmi wana sifa gani? Kwamba wao ni qaiman bil qisti, ni wenye kusimama kwa uadilifu. Kisha Mwenyezi Mungu kwa kukokoteza tena na kutilia taukidi kwamba la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa al-azizu al-hakim. Ndio al-Imam Qurtubi rahimahullah fi hadhihi al-aya atuambia kwamba ni dalilu ala fadli al-ilm. Hii aya tayari ya kwamba shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulamai wa fadlihim, kwamba hii ni dalili ya kuitukuza elimu na kuwatukuza wanazuoni wale wanaoitumikia elimu, kuwapa daraja zao, kuweka hadhi yao na kuwapa heshima yao, kwamba huyu ni alim, kwamba huyu ni mwanachuoni, atumikia dini, afanya kazi ya Allah. Je, heshima yake ni ipi? Tumbebe vipi? Aekwe vipi hadhi yake? Hii ni dalili ya kuitukuza elimu na utukufu wa wanazuoni wa fadhili. Ndio atuambia fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulamai laqaranahum Allah bismihi wasmi malaikatihi kama qarana isma al-ulama, kama vile alivyokutanisha jina la wanazuoni. Mtu yoyote lau atatukuza wanazuoni, basi Mwenyezi Mungu atawakutanisha wao bismihi, na jina lake, kama vile alivyolikutanisha jina la malaika na wanazuoni na yeye kwa daraja waliokuwa nayo kwa mtu. Kwa hivyo, na yoyote yule atakayejua hadhi na heshima na Cheo alichokuwa nacho alim, cheo alichokuwa nacho mwanachuoni, cheo alichokuwa nacho kwamba kazi yake kubwa yeye anayoifanya ndani ya ulimwengu kama huno, ndani ya mgongo wa ardhi kama huno, ni kuelimisha watu na kufahamisha watu na kuwafundisha watu na kuwatoa watu katika giza na kuwaonyesha kwamba hili halifai, hili ndilo lafaa, kuwatoa watu katika yale mambo wanafanya na kuwaelekeza. Leo mtu yeyote atakwenda kutambua heshima ya mwanachuoni kama huyu, alimu kama huyu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yeye atakwenda mkutanisha na jina lake kama vile alivyokwenda kumkutanisha alim na malaika na jina lake kwa cheo chao walichokuwa nacho. Kwa hivyo maashara hadhirin, yatosha kwamba utukufu wa mwanachuoni kwamba ni mkubwa, kwamba miongoni mwa daraja aliyowapa nayo ni kulinua Mwenyezi Mungu, ni kulinyanyua jina lao, fajalahum ahla ghashiyatihi min baini khalqihi, akawajalia kwamba hawa ndio watu wanaomwogopa zaidi Mwenyezi Mungu kutokamana na viumbe vyake. Dalili ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia kwamba innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwamba hakika si wengine wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kutokamana na waja wake alulama, ni wanazuoni. Daraja hii aliyotambua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu alitambua kwamba utukufu ya wanazuoni kwamba wao daraja yao nyingine waliokuwa nao kwamba katika watu, katika viumbe ambao kwamba ni wakaribu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wanazuoni. Wa kaifa ana wa anta, kwa nini tusiwape heshima yao na hadhi yao? Hii ni nafsi ya pili ya kuonyesha utukufu waliokuwa nao na daraja yao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nyingine alikwenda kuonyesha kwamba wao ni bora, hawezi kuwa alim akawa sawa na mtu mwingine ambaye kwamba si alim. Ndio akaleta njia ya swali akasema kumwambia Mtume, qul, sema ewe Mtume Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, waweza kuwa sawa wale ambao kwamba wanajua na wale ambao kwamba hawajui? Swali liko wazi, hawezi kuwa sawa. Huwezi ukamlinganisha huyo anajua kupeleka gari, yule ambaye hajui kupeleka gari, ukaambia wote waingie hii gari wapeleke. Lazima ama mchukue yule ambaye kwamba hajui kupeleka gari ukataka kumlinganisha na yule ambaye kwamba yajua kupeleka gari, ukamwambia chukua hili gari lipeleke Nairobi, so atakuleta madhara wewe. Kwa hivyo na mifano kama hili na mifano mingine yoyote, siku zote mtu ambaye kwamba yajua jambo fulani huwezi ukamlinganisha na mtu mwingine. Sasa kwa upande huu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatufahamisha na kutuonyesha kwamba daraja hii ya hawa alulama si watu, yeye Mwenyezi Mungu alitambua cheo chao, ndio kuonyesha kwamba hata tukajaribu namna gani kwamba watu hawa tuwadunishe, tuwaone kwamba wako sawa na sisi, haiwezi, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ashafanya nini? Ashawapandisha daraja, na yeye mwenyewe kwa njia ya swali kwamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, jibu liko sawa kwamba watu hawa hawawezi kuwa sawa. Dalili nyingine maasha hadhirina kwamba warafa'ahu Allahu ta'ala darajati. Aya nyingine kwamba Mwenyezi Mungu huwapandisha daraja. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu yuwaangatisha, yuwapandisha daraja wale ambao kwamba wameamini miongoni mwenu, wameamini kutokamana na nyinyi. Walladhina utul ilma, na wale ambao kwamba wamepewa elimu. Mwenyezi Mungu amewapa elimu, amewapa ujuzi wa jambo fulani. Na elimu iliyokusudiwa hapa ni elimu ya kushikamana na dini, kuelimisha watu dini, kuwatoa katika ujinga na kuwapeleka katika njia iliyo sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, na wale ambao kwamba wamepewa elimu Mwenyezi Mungu huwapandisha daraja. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya yeye ni mtambuzi. Kwa hivyo anayepandisha daraja watu sifa nyingine ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa alulama, wanazuoni wenye kuitumikia.
Dini, wenye kufanya kazi ya Mungu, wenye kuwafundisha atulaba, wanafunzi, na kuelimisha, kuwafundisha elimu, kusomesha Qur'ani na kila kitu. Anayewapandisha daraja ni yeye Mwenyezi Mungu, ndio aliyewapandisha daraja. Ndio tuambiwa kwamba wa ulul amri wanatufasiria alulama, tuambia kama qala alulama kwamba ulul amri, watuambia kwamba humul ulama. Ulul amri hapa wanazuoni watuambia ni ulul, ni humul ulama, ni hawa wanazuoni, hao ndio viongozi. Viongozi kwenye dini ni wanachuoni, ni mashekhe, ni maulama. Hao ndio ambao kwamba ndio viongozi wetu kwenye upande wa dini, ambao kwamba yatakikana tuwaheshimu, tuwape heshima yao na haki yao, ndio wanaokusudiwa hapa. Waqala baadhi almufassirin, baadhi ya mufassirina wakasema kwamba ulul amri ni al-umarau, ni viongozi hao wa kawaida, wal ulama. Kwa hivyo al ulama wanasimama kwamba ni viongozi katika upande wa dini, al umara ni hao viongozi wengine ambao tunakusudia rais, president, senator, nini, au ni al umara. Sawa? Lakini ulama wenyewe wamesema kwamba hii ulul ilmi, ulul amri ni al ulama. Ama baadhi ya mufassirina wao wamekwenda kusema kwamba ulul amri hapa ni al-umarau wal ulama, kwamba ni viongozi na wanazuoni. Kwa hivyo al-ulama watakuwa ni viongozi katika mambo yao ya kidini, al-umara ni hao viongozi wengine ambao kwamba twawaona. Kwa hivyo anayepandisha daraja ni Mwenyezi Mungu. Wa aujaba ta'atuhum, na inapasa kuwatii hawa na kuwasikiza na kuwaheshimu, pamoja na kwamba leo ulimwengu mzima ama tuseme nchi yetu ya Kenya, utapata watu wanaodharaulika, watu wanaodunishwa, watu wanaonekana kwamba hawana thamani katika dini, hawana thamani katika jamii. Utaona kwamba ni viongozi wa dini, viongozi wanaofanya kazi ya Allah ndio wanaodunishwa, ndio wanaodhalilishwa, ndio wanaonekana kwamba hawana thamani. Ndio utakwenda kuona kwamba leo dini yetu ya Kiislamu imefika hii mifarakano, kwa sababu watu hawana ile kitu kimoja na kuwaheshimu viongozi wao. Leo tumewachukua viongozi wa dini tuwamenawapeleka kama mirengo, kwamba mimi kama shekhe fulani, shekhe wangu hakuwa ni shekhe fulani, basi siwezi kufanya hili, siwezi kufanya hivi, kiasi ya kwamba pia wenye navyo pia na wao hawatoi kwa sasa, na wao pia wanakwenda kimirengo kwamba mimi shekhe wangu ni shekhe fulani, kwa hivyo mimi changu nitakachokitoa nitamwangalia shekhe fulani, nitamfadhili shekhe fulani. Ndio leo utaona kwamba wasiokuwa sisi upande wetu, kwamba waimani wao wanaona kwamba pamoja na kwamba sisi ndio tuko kwenye haki iliyo haki ya kisawasawa, wenzetu ambao kwamba imani yao inawapeleka kwamba wao wako katika njia ya kisawasawa, lakini angalia kwenye misimamo yao, angalia viongozi wao vile wanavyowaheshimu, angalia vile wanavyowajali, angalia vile wanavyowabeba taadhimu hali ya juu, angalia mazingira yao, kwa sababu watu wao wanajua kwamba hawa lazima tuwaheshimu, lazima tuwape daraja yao, lazima tujue ni wapi huyu wa kukaa, ni wapi wa kuwekwa, thamani yake yafaa akae wapi, thamani yake yatakana na vipi. Angalieni wenzetu. Lakini nakuja kwenye masheikh ulama, hali duni maisha yao, maisha duni, maisha dhalili, kuanzia kula kwao, kuvaa kwao, kulala kwao, maisha yao yote, kwa sababu wanaonekana kwamba ndio watu duni walivyo navyo, yani tunadunishwa kiasi ya kwamba leo mtu akimuona kiongozi wa dini atembea ima na gari, yani kiongozi wa dini amekwenda kuwekwa, yani daraja yake amedunishwa kwamba yeye ni mtu wa hali ya chini, yani mtu duni huyu, hafai kuvaa vizuri, hafai kutembea na gari, hafai kutembea na pikipiki, hafai kukaa katika nyumba nzuri, hafai kulala katika kitanda nzuri. Yani fikra yetu na mawazo yetu tumewadunisha. Na ni Kenya nzima, ulimwengu mzima, maskini ukitembea ukiangalia mazingira ya masheikh na maulamaa, hali yao na maisha yao na mazingira yao ni maisha dhalili, tofauti na wenzetu. Na hivi sivyo ambavyo kwamba maashara hadhirin inavyotakikana.
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutambua daraja yao na cheo chao, basi ni haki yetu pia sisi kuwaheshimu na kuwapa hadhi yao. Leo ni masikitiko, utaona kwamba mashehe sehemu ambapo wanajulikana zaidi kwamba wao ni bora, utaona ni kwenye mazishi, ukifiliwa basi atatambulika, atatafuta shekhe yuko wapi, kwenye dua ndio atakumbukwa, anatafutwa shekhe yuko wapi, kwenye kutia kuzika, yani wanajulikaniwa kwenye sehemu hizo tu, lakini sehemu nyingine ambazo kwamba pengine ni la, yani ni kwa dua, kuzika, khalas. Na haya ni matatizo makubwa. Ndio maana leo jamii inashindwa kutengea, jamii inashindwa kuongoka. Leo utaona mashehe wengi kwa sababu wanapitia maisha madhila, wameacha ushehe, wanafanya mambo ambayo si haki yao. Utapata leo ni shekhe lakini anaamua awe bodaboda, kwa sababu wanaona sasa hali na dhila kwa bodaboda, anafanya kazi ya ujenzi ama anafanya nini, kwa sababu ya ile hali ya kudumishwa. Kwa hivyo tayari aliyewatambua hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja hii si kwamba ni wao wamekwenda kujipa, ni daraja katika zile naso ambazo kwamba tumekwenda kuzieleza, ni daraja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amewapa daraja hilo. Kwa hivyo sisi tuliobakia ni haki yetu kuheshimu daraja yao na kuwatukuza na kuwaeka hadhi yao na kuwajalia kwamba huyu ni shekhe, ni mahali gani astahiki kukaa, ni mahali gani yafaa awe. Leo shekhe mpaka uonekaniwe kwamba, yani wewe uonekaniwe, ujulikaniwe kwamba ukitembea uvae yebo yebo ama uvae viatu tofauti, moja nyekundu moja bluu, usionekane yes. Lakini tayari jamii yani ya leo kwamba fikra yao na mawazo yao wanaona kwamba shekhe ni mtu duni. Ukionekana kimbia na gari utasema ehe, ule tayari yule mwizi yule, yule aiba mali ya msikiti, yule sijui afanya kadha, yani wao kuonekana. Na hii ndio fikra ya watu wengi katika jamii wanavyochukulia hali ya shekhe namna alivyo. Yani wao wataka awe ni mtu wa chini tu, maisha yake yawe ni duni ya kudhalilika, na sivyo ambavyo kwamba yatakikana awe shekhe ama mwanachuoni yoyote yule, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ashatambua cheo chake na hadhi yake. Ndio unaona kwamba katika hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu qala kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yoyote mwenye kufuata njia yatafuta ndani ya njia hiyo elimu, basi sahala Allahu lahu tariqan ila janna, Mwenyezi Mungu humsahalishia, humfanyia wepesi njia ya kwenda katika pepo. Kisha asema wa innal malaikata, na hakika malaika la tadau ajnihataha, huweka mbawa zake. Malaika wana mbawa. Litalibil ilmi, kwa mwenye kutafuta elimu, ridan, hali ya kuridhia, bima yasnau, kwa kile anachokifanya, kwa kile kitendo kwamba yeye amejitolea katika kuitafuta elimu na kuizengea elimu, akajifunga kibwebwe, masongwe, kwenda mbio, kwa sababu ndio cheo na hadhi, atafuta daraja ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametambua. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu, basi malaika hufungua mbawa zake wakimfinika kwa kuridhia kitendo anachokifanya, kwa sababu yatafuta nini? Ilmu. Kisha sema wa inna la alima, na hakika mwanachuoni ambaye ni alim. Hawa wanachuoni hawa walimu wanaofundisha watoto na kuelimisha watu hawa, basi la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, huwatakia humtakia istighfar vilivyomo katika mbingu saba na katika ardhi. Kila kiumbe ambacho kwamba kiko katika mbingu saba na ardhi saba wanamtakia istighfar alim. Kalia daraja ya alim, daraja ya ulama, daraja ya mwalimu wa madrasa. Leo watu wengi.
Wanaikimbia hii, wanaona ni kitu duni. Kwa sababu ni duni nini? Sisi wenyewe tayari ndio tuliowafanyisha duni. Na ndio leo utaona kwenye mazingira mtoto yoyote, mpaka leo tumewaharibu watoto wanaokulia saa hii. Ukimwambia unataka usome nini, unatamani kuwa ustadhi, unatamani kuwa shekhe, sitaki mimi. Kazi gani haina maana. Haina sitaki kuwa ustadhi, sitaki kuwa shekhe. Kwa sababu sisi wenyewe ndio tuliotangulia kuwadunisha wale mashehe, tukaona kwamba hii ni kitu ambacho kwamba hakina maana. Kwa hivyo leo kizazi, jili inayoinukia hayuko tayari na yeye kujipinda kuwa shekhe, kuwa mwalimu, kuwa ulama. Sasa kama vizazi, watoto wanaokulia saa hii hawako tayari na wao kuwa shekhe, kuwa alim, jamani, ni masikitiko. Twatarajia kwamba miaka inayokuja ni nani watakaoisimamia dini yetu, ni nani watakaokuwa maimamu, ni nani watakaotuongoza katika kuzika, ni nani watakaotutilia dua, wakati sisi wenyewe tumewadunisha hawa waliotangulia hapa ndani kuwaonyesha. Kwa sababu mara nyingi mtoto haathiriki na maneno, anaathirika na vitendo. Mtoto waweza mwambia maneno, lakini kama vitendo vyako haviambatani na yale unaomwambia, haathiriki. Sasa watoto wetu sahihi wanaathirika na vitendo vyetu sisi wenyewe, kuona kwamba wazazi wetu, jamii yetu ya leo haithamini dini, haithamini mashehe, haithamini ulama, hawa wajali, wanaweka maisha duni, wanawadhalilisha, wanawadharau, kiasi ya kwamba yule mtoto anakulia pia hako tayari, kwa sababu sisi tunawaonyesha picha nzuri, maisha mazuri na kuwa daraja ya juu ni kusoma elimu ya shule, anapata sijui nini. Ndio utaona sana wamemili kwenye upande huo. Upande huo hawataki, kwa sababu picha tunaoonyesha kwamba hii kazi duni, haina maana, haina thamani kwenye jamii. Sasa ni hatari kubwa kwamba miaka kila inapokwenda tutakuja kosa kizazi, watu watabakia juhala, itakuwa haijulikani ni nani wa kumshika mkono kumwelekeza mwenzake, ni nani wa kumuongoza huyu. Hii ndio hatari maana. Kwa hivyo lazima tufahamu kwamba alim, mwanachuoni ama mwalimu anayefanya kazi ya kufundisha ni bora hata kuliko wote hawa mtu waona ni bora. Na si kwa kauli zetu, si kwa hawa zetu, si kwa maneno yetu kwamba tuliyatunga tu tunafikiria wacha tuwafanye hawa kwamba ndio ni bora. La hasha. Hata hao viongozi wakubwa wakubwa mtaona hao ni bora katika dunia, lakini alimu ambaye kwamba ni mwanachuoni wa kufundisha dini ya Allah ni mbora hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukamchukua huyu ambaye wamuona sisi kwa mawazo yetu na fikra yetu tuwaona kwamba ni watu duni, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu si watu duni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe atuonyesha kwamba hawa watu si watu duni. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si maneno yangu wala si maneno kwamba ni yule antunga wala la. Wacha zile naso ambazo kwamba tunazitoa nyingi za kuonyesha daraja ambayo kwamba alipewa Mwenyezi Mungu. Mtume atuambia khairukum, mbora wenu. Kama kuna mbora wa wabora, hao wote tunaoona, khairukum man ta'allama al-Qur'an, ni yule anayejifundisha Qur'ani kisha wa'allamahu, na akaifundisha. Huyu ndiyo mbora. Hao wote tunaoona kwamba ni wabora wao wana daraja, basi ubora wao hawampati yule ambaye kwamba tumuona ni duni, hana maana. Twamdharau yule mwalimu wa madrasa, tukamwona si chochote si lolote kwenye jamii, tukawadhalilisha, tukawaangusha kiasi ya kwamba watoto wetu pia saa hii wanaokulia hawataki, hawana khera leo. Wewe leo jiangalie mzazi, unapofika jambo la kumtoa mwanao kumpeleka madrasa, basi mpaka msukumani, lakini unaona kama ni shule ni nini, anakwenda na raha bagi nini, kwa sababu sisi katika fikra yetu na mawazo yetu tumewaonyesha kwamba kule ndio kuzuri, huku hakuna lolote, huku utakwenda dhalilika tu, maisha duni, maisha ambayo hayana maana. Lakini chanzo ni sisi wenyewe katika jamii ndio tunawafanya hawa watu kwamba hawana maana, Hatuwajali, hatuwathamini, tunawaona si chochote si lolote, tunawadunisha. Na ndio leo utaona bila kujali utakwenda kumuona mtu mathalan, ni masikitiko, na hii ni Kenya nzima, zungukeni muone vile mashekhe wanavyopitia, wanavyodhalilika. Utakwenda kupata pengine mathalan ni msikiti, gharama ya ule msikiti ulivyogharamika kujengwa mpaka kwenda kuisha ni mamilioni, pengine milioni 60 zimelika, umepambika, lakini mtu bila kujali anamchukua shekhe anamweka kwenye huo msikiti ambao kwamba umegharamika mamilioni takriban milioni 60 shekhe, kisha mwenye kuusimamia huo msikiti aongoze jamii, aongoze maamuma, analipa shilingi 10,000 ama shilingi 6,000 ama shilingi 7,000. Na utaona kwamba pengine mtu mwingine anachukuliwa na kwenda kupelekwa pengine kusimamia kampuni ambayo kwamba pengine kwa siku yatengeneza mapesa ya mamilioni na nini. Ule utapata mtu pengine anakulipa pesa nzuri, pengine analipa pengine nusu milioni, milioni 1.5. Lakini yote hii ni kwa sababu gani? Sisi wenyewe. Ndio maana mwanzo nikatangulia kusema kwamba tuwaangalie wenzetu wasiokuwa sisi namna walivyowathamini na kuwajali viongozi wao. Hebu angalia hadhi zao ya viongozi wao na uangalie na hadhi za mashehe vile wanavyopitia. Haya ni masikitiko makubwa maashara hadhirin, ambao kwamba yatakikana tubadilike, ili tukitaka jamii ibadilike na vitoto vinavyokulia vipende dini yao na dini iwe na nguvu, ipanuke, watu waifahamu dini yao, ni kuwaheshimu viongozi wa dini na kuwapa heshima zao na kuwapa hadhi yao na kujali kwamba huyu ni kiongozi wa dini, yatakikana awe vipi, akae vipi, hadhi yake ni wapi. Tusiwaone kwamba ni watu duni tukawadunisha, lakini mtu wa kwanza aliyewathamini na kuwapa daraja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio alikwenda kutambua daraja yao na cheo chao. Kama Mwenyezi Mungu alikwenda kutambua daraja yao na cheo chao, wa kaifa ana wa anta, je, mimi na wewe tuchukuliaje, tufanyeje? Ndio wasema kwamba wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi hatta alhitan, mpaka papa walioko ndani ya bahari wanajua thamani ya alalim ni nani. Papa, samaki pia na yeye anamtakia istighfar alim huyo anayefanya kazi ya Mungu. Sasa kama papa leo, na hii ndio kheri kubwa, anafanya istighfar, na wewe pia unaotia mfukoni kutoa chako ili kuhakikisha hili jambo lende watoto wasome, basi pia mpe kitu kizuri cha kwamba mwalimu atamakinika, atatulia, atapata utulivu. Lakini mashekhe leo wamekosa utulivu kwa sababu mambo mengi. Ndio utampata shekhe ataingia zaingia kwenye kibla, mara ameruka huko, mara amesoma huko, fikira mengi, anasoma hapa lakini anafikiria nyumbani pengine kutaliwa nini, nyumbani hali gani, mawazo mengi, utulivu hana. Kwa hivyo hata alhitanu fil mai, mpaka papa samaki walio kwenye bahari wanamtakia istighfari al-alim, anayefundisha dini ya Allah, anayefahamisha watu, anayewaelekeza watu, anayewatoa watu kwenye giza na kuwaelekeza katika mwangaza na kuwaelimisha watu, kuwaonyesha kwamba hili lafaa kufanywa, hili halifai. Papa anakwenda kulitambua hili. Papa ambaye kwamba hana akili ni samaki. Wa kaifa ana wa anta, ambaye kwamba tumekwenda kupewa elimu. Walaqad karramna bani adama bililm, tumekwenda kumtukuza mwanadamu kwa elimu, tumempa elimu, ana ufahamu wa kujua kwamba hili nzuri, hili ni baya. Kwa nini sisi hatuna ufahamu kama huu? Leo samaki wanakwenda kujua thamani ya alim kiasi kwamba wanamtakia istighfar, kila wakikaa wanamtakia istighfar. Wa fadlu alalimi, asema na ubora wa alim ala alabidi, yule mwenye kufanya ibada, kafadhli alqamari, ni kama mfano wa mwezi, ala sairi alqawakib, juu ya baki ya nyota. Sawa, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, apambanua kati ya yule mwalimu ambaye kwamba sisi twamuona ni duni, lakini Mtume atuambia ubora wake na ule mwenye kuja kufanya ibada kwa kila siku, basi ni kama mfano wa mwezi baki ya nyota zile nyingine. Uweze kuchukua mwezi ukaulinganisha na nyota. Mwezi vile unavyoshine.
Zinavyo light ya mwezi huwezi kulinganisha na light ya baadhi ya nyota. Basi hivi ndivyo pia anavyokuwa yule ambaye ni mwanachuoni, ambaye ni alim. Asema wa innal ulama, kwa sababu gani hawa? Hawa ni warathatul anbiya, ni mawarithi ya mitume, wanafanya kazi ya mitume, wamechukua majukumu ya mitume, wamechukua kazi inayofanywa na manabii, wafikiria kufundisha, kuelimisha watu, kwenda huko kuelimisha. Hii ni kazi kubwa sana. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama, na kama nabii hawakurithi pesa, wa innama warathu ilma, na kama wamerithi elimu. Kisha tuambia faman akhadhahu, basi yoyote atakayechukua hiyo elimu, kwa sababu utakapoichukua hiyo elimu ni kana kwamba wewe umewarithi manabii, basi ni kwamba akhadha bihadhi wafir, amekusanya, amechukua lile fungu kubwa zaidi. Kwa hivyo maashara alhadirin, dalili na hadithi na aya zinazoonyesha utukufu na ubora wa alim, ubora wa mwalimu ni nyingi sana wallahi, tukizieleza. Na hizi zote ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wanakwenda kutambua cheo na daraja na hadhi ya mwalimu kama huyu, na ni namna gani awekwe, ni namna gani aheshimike. Ndio utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema fadlul alim ala al-abdi ka fadli ala adnakum. Mtume asema ubora wa mwalimu juu ya mja mwenye kufanya ibada abid, kafadhli ni kama ubora wangu mimi ala adnakum, juu ya waliokuwa chini yenu. Yani ubora wangu na nyinyi tofauti. Yani atuonyesha kwamba ubora wa alim na yule mwenye kufanya ibada na kwa mtume, ubora wa mtume na wale waja wengine. Huwezi ukamchukua mtume ukatulinganisha na sisi, hata kama linganisha na maswahaba. Daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam iko juu. Ndio sema inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahla samawati wal ardina hatta namlata, paka chungu chungu, kidudu chungu, fi hujuriha, katika mashimo yake ama katika shimo lake, wa hatta alhuta, mpaka kutewa samaki, la yusalluna ala muallimi nnas alkhaira, wanamswalia wanamtakia rehema juu ya mwenye kuwafundisha watu mambo ya khairi, kuelimisha watu mambo ya dini. Na hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Tirmidhi, akaisahihisha al-Imam Albani katika fi sahihi Tirmidhi. Ndio al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin asema al-ulamau hum fil ardi, wanazuoni wao katika ardhi, bimanzilati nujumi, ni kama daraja ya nini ya nyota, fi samai, katika mbingu, ambaye ni bihim, kwao wao, yahtadi al-hiranu, wanaongoka wanatengea wale ambao kwamba wana fidhulmai, wanajifanya wajinga ama wanapotea katika giza. Wa hajatu nasi ilaihim, na haja ya watu kwa wao, a'dhamu min hajatihim ila tuami, ni haja yao kwa watu kwa wao ni kubwa zaidi hata kuliko kuhitaji chakula. Haja ya watu kwa hawa wanachuoni, pamoja na kwamba lakini ni kubwa, ni kubwa, pamoja na kwamba wamekwenda kuadhimisha vitu ambavyo kwamba wanawathamini na kuwajali wao, ni sehemu chache tu kwenye dua, kwenye kuzika, basi ndio hapo shekhe atatambulikana. Kama kuna mazishi, shekhe bana mwingine mbele huyo, sawa. Kama kuna pengine mazishi, shekhe sawa. Kwa hiyo mashallah hadhirin, tuwapeni heshima yao na daraja yao mashehe zetu, ili dini yetu ipate kukua. Basi ni lazima tuheshimu, kwa sababu Mtume anasema laisa minna man lam yajilla kabirana, si katika sisi. Mtume anasema si katika sisi, si miongoni mwetu, man lam yajilla kabirana, asiyemheshimu mkubwa wetu, wayarham saghirana, na kumsikitikia mdogo wetu, wayarifu lialamina haqahu, na kujua haki ya wanazuoni wetu, haki yake, kujua kwamba huyu ni mwanazuoni, huyu ni alim, haki yake lazima iwe hii, lazima tumweke hapa, lazima daraja yake kila mmoja awekwe. Na daraja hii ameanza yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kuitambua. Basi maasha hadhirina, dalili ni nyingi na aya Na kufundisha watoto kama haya. Basi sababu ili dini yetu iwe na nguvu na watu wafaulu hapa duniani na kesho akhera, ni sisi tuliotangulia, sisi wakubwa, tuanze kuwaheshimu hawa mashehe, hawa walimu na kujua haki zao, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba laisa minna man lam yajilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alamina haqqahu. Kwa hivyo sisi tuliotangulia tukianza kujua haki ya mwalimu, kwamba huyu ni mwalimu, huyu ni kiongozi wa dini, kwa hivyo haki yake atakana awe hivi, awe hivi, akae hapa, daraja yake lazima tumweke hapa. Tusiwadumishe kiasi ya kwamba tunawatoa nishati. Watoto wadogo wanaokulia hawataki kujifundisha dini yao, hawaitaki kabisa, kwa sababu wanajua akijitia huko amejitia katika kudhalilishwa, katika kudharaulika, kuonekana kwamba hana thamani, hana maana, kila mmoja anang'ang'ania kule. Kwa hivyo sisi tukibadilika, hawa watoto wanakulia pia watakuwa na ghera ya kujifundisha katika dini yao, ili sisi tukiondoka, vizazi vitakavyokulia, watoto watakaokuja nyuma, kutakuwa kumepatikana viongozi wa kusimamia dini yao. Lakini hatari tunaokwenda saa hii na wanazuoni kuondoka kwao ni kule elimu kuondoka. Mwenyezi Mungu, Mtume atuambia ni wanazuoni kuondoka, Mwenyezi Mungu anachukua moja moja wale alim alim. Na sasa kama hatuwaonyeshi mfano mzuri watoto wanaokulia, ili na wawe na mahaba na mapenzi ya kujifunza dini, kwa sababu ili mashehe watakapoondoka na nyuma kupatikaniwe kizazi ambacho kwamba kitakuwa imara, kitasimama na dini yao, na kutapatikana kizazi cha kuongoza dini. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana.